Are watching CFAM TV, House of Prayer.
Tunakuabudu Mwenyezi. Sogea, Yesu ninasogea chini ya miguu yako Baba, ninasogea.
Kitabu cha Ufunuo 4 mstari wake wa kwanza mpaka wa 5 pale. Haleluya. Nabii wa Mungu ni mtu ambaye yeye hukaa kikao na Mungu. Yeye hukaribishwa katika ile kamati ya Mungu, akashirikishwa, akafundishwa mambo ambayo hauwezi kuyaelewa, na hata akikwambia hutayaamini, maana wewe unaangalia sura ya mwili, wewe unamuona kwa jicho la mtu wa kawaida, lakini yeye sio mtu wa kawaida. Yeye ni mtu tofauti kabisa na ulimwengu huu. Yeye haongei katika dunia, hakai katika dunia, hawazi katika dunia. Yeye huwaza kwa ajili ya utukufu. Haleluya. Yeye huyatafuta yaliye juu, si ya hapa. Hata mali pengine unaweza ukaona kama pengine, maana anafanya biashara, anatafuta mali, hana haja na mali, maana anajua hayana msingi. Haleluya. Soma.
Baada ya haya naliona, natazama, mlango umefunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Na mara nilikuwa katika Roho, tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, mmoja ameketi juu ya kile kiti, na yeye aliyeketi alionekana mithali ya jiwe la yaspi na hakiki, na upinde wa mvua ulizunguka kile kiti cha enzi ukionekana mithali ya zumari. Na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti niliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Mstari wa 5. Na kiti kile kiti cha enzi kukatokea umeme na sauti ya ngurumo na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu.
Soma 1 mstari wa 2 mlango wa kwanza.
Mstari wa 2 nasema, aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo ya mambo yote aliyoyaona.
Mpaka kwa yule mtu aliambiwa utakutana na mama amebeba chungu kama hii, anaenda kuchota maji, muulize, huyo ndio atakayekupeleka. Na ikawa hivyo. Haleluya. Nabii anayeongea kwa ajili ya Mungu maneno yaliyo na uhakika. Haleluya. Sio kutolewa unabii 100 na haujawahi kuona hata moja. Zichunguze ni nabii za namna gani. Moja na inakuwa na solution yako, na huyo huyo ndiye ana nguvu ya kukuambia na uwe mzima na uwe mzima, ubarikiwe na ubarikiwe, ufike salama na ufike salama, maana kinywa chake kinakutangulia kila mahali unapoenda. Ukienda kwa biashara kinakutangulia, ukienda kwa kusafiri anakaa mbele. Shetani akikaa anamuondoa na mguu, dereva anapita vizuri. Akikaa tena katika mahali ulikuwa unaenda kununua vitu unataka kuibiwa, yule mwizi anapigwa ngwara, unaendelea vizuri na unatoka. Unasikia wengine waliibiwa, wengine walipata ajali, wengine walikufa, lakini wewe uko mzima, nafsi yako ilidhaminiwa. Haleluya. Kwa hivyo nabii wa kweli anadhamini roho za watu, analibeba kanisa kama mtoto mgongoni, anawashauri, anawaelekeza katika njia za Mungu. Nabii wa kweli anampenda Mungu, amejaa sifa za Mungu ndani ya nafsi yake. Haleluya. Sio ni mtu wa kulialia, hapana. Eti ho, shida hii imekuwa kubwa, saa hii uchumi uko juu. Uchumi hauko pamoja naye, wala hawana concern, maana pengine ni Mungu anarekebisha mambo yake. Utamkataza mkulima afyeke mahindi apande ngano? Haleluya. Najua hiyo sio tamu, Mimi siwaambii mtapewa magari wala manyumba, lakini nitawaambia ukweli. Usimkataze Mungu kufyeka mahindi yake apande ngano, maana pengine ngano ndio ameona ina faida, haibani na magugu. Utasema mahindi sijui kuna nzige, sijui kuna nini. Nzige akija juu ya ngano anaona kama nyasi anapita. Kwa hivyo Mungu ana haki ya kufanya vile anavyotaka. Tena watu waliokosea wakakataa kurudi, wewe utamwambia Mungu asiwapige? Mungu chuma fimbo kubwa, chapa watu. Haleluya, wapate kujirekebisha, maana bila kujirekebisha hatuwezi barikiwa, wala kanisa haliwezi kupanuka. Ili warudi katika mlima Sayuni, maana ndiko kuna sheria ya kweli, huko ndiko kuliko na amani. Lazima kiboko kiinuliwe. Daudi, Biblia inatuambia aliona mtu amepanda kutoka chini ya bonde la kiwanja cha Arauna, ana upanga umeguza dunia na umeguza mbingu. Haleluya. Na akamwambia, mimi nimeinua mikono yangu, usiguze Israeli tena. Mimi ndio nimetenda dhambi, huwa mimi. Mungu naye, maana alikuwa anampenda Daudi, akamwambia rudisha upanga wako katika ara, nenda zako, nenda kanijengee madhabahu ya hema, sio nyumba. Maana akamwambia nilikuwa naabudia katika hema ya Moleki mliotoka nayo Misri. Je, hekalu lako katika roho yako ni ile bado ni hema ile ya Moleki? Haiamini, umejaa ubishi, unashindana. Haleluya! Bado ni ile hema ya Moleki ya zamani, ile iliyojaa faraka, ilikuwa imejaa matengano, ilikuwa imejaa kuanguka, ilikuwa imejaa kurudi nyuma, ilikuwa imejaa kiburi, imekosa kutii. Ndio bado unaye katika nafsi yako. Sisi hatumwambii Mungu aache. Tena mimi namwambiaga Mungu, hawa wafalme wanayetawala kwa nguvu za giza waangushe na viti vyao, hata kama ni baba yangu, angusha. Mimi sibembelezi, maana asipoangushwa tutabadilika, sisi wote tutakuwa waasi. Na Mungu hafanyi kazi pamoja na waasi. Mungu anataka kufanya kazi na wanayetii, kama Isaya 1 mstari wa 18, njooni tusemezane, asema Bwana, kama mtatii mtakula mema ya nchi. Kwani sisi hatutaki kula mema ya nchi ama tunataka kupita chini ya upanga? Ndio huu sasa upanga tunayeona na macho, kila mtu analia. Maana ukienda dukani unga umepanda mara mbili, ngoja upande gari ndio utajua, ama ukosee upeleke hospitalini ndio utajuta kabisa. Maana kule utakuta yule mtu asiye na huruma, anakuambia kama huna 40,000 hata hatukupokei. Anakuacha, oh jamani nakufa. Yeye hajui kufa kwako. Wewe kufa, mimi nataka pesa. Kufa. Kwa hivyo hakuna kitu kingine sasa hivi kinachotakikana isipokuwa kumuomba Mungu awainue viongozi wa kweli watakayesimama na kuwaelekeza watu katika njia za Mungu. Anasema kama wafalme wenu watajinyenyekeza na kuacha njia zao mbaya, hapo ndipo nitakapoponya nchi yenu. Haleluya! Na kama hawanyenyekei, tutamwambia Mungu, rudisha upanga, nyosha kabisa, ili sisi wote tubadilike. Haleluya! Nyoosha kabisa, hata kama ni mjeredi, wacha kila mtu asikiage shwa shwa. Ukisikia yako shwa, unapiga magoti. Ukisikia yako shwa, unakimbia huko barabarani kutangaza Injili. Ukisikia yako shwa, unakimbia mlimani. Haleluya! Maana hamwezi chapwa wote siku moja. Utachapwa kwa uchumi, mwingine atachapwa kwa watoto, mwingine atachapwa kwa mzee, mwingine atachapwa kwa marafiki. Kila mtu atachapwa kwa wakati wako. Haleluya! Imepita wakati wa kubembelezana. Imepita wakati wa kubembelezana. Tunatakiwa tuwe macho, tuwalinde ndugu zetu wanayepotea, maana kweli wanapotea, sio hadithi, wanapotea. Nenda kule chini ya marori uwaone, Sijui kama huko chini ya marori ni kazi zinafanyagwa, ama huko chini ya marori ni hema zimekuwa huko za Injili, ama pengine ni kazi wameajiriwa na custom, lakini hata heri ajifiche apite tu hivyo, ndio anachunga marori, sio mawatchman. Lakini watoto wetu tumewazaa na hatutaki hiyo tabia, na ndio maana tuna hasira, tunamwambia Mungu, inua kiboko sawasawa, tandika, hata kama watakuja kwako na magoti, hata miguu haiinuki, vunja vunja, ili wapate kuwa watoto wema. Haleluya! Ukiwa na huruma huwezi ukamtibu mtu kidonda, maana utakifunga kikiwa kichafu na kitaweka usaha. Sugua aliye, umweke dawa, ukifunga mara moja kipone. Haleluya! Wacha tusome neno la Mungu, usiseme huyu mzee ni mbaya. Soma Isaya 6 mstari wake wa 8. Isaya aliinuliwa na Mungu akiwa chini ya himaya ya mjomba wake, akakaa katika watu wenye midomo michafu, akakaa katika watu wasiyefaa, mpaka Mungu akakasirika akamuua Uzia. Na wewe unataka yule mtoto ulichukua umsaidie dada yako kusomesha akuue kama vile Isaya aliua Uzia? Ni achapo abadilike ili nyie wote mkae hai. Haleluya! Hapa tunafundishwa, tuko shuleni, ama mnataka tumuue mama yetu na askofu kwa ajili ya tabia zetu mbaya? Mnataka hiyo? Ndio walezi wetu hapa wanatulea na wanatufundisha. Ujue ikija msako, Biblia inasemaga wapi? Hukumu inaanza katika nyumba ya Mungu. Tena wapi? Madhabahuni. Unataka tuanze kuangamizwa hivi tukienda hivi? Hiyo tumekataa kwa jina la Yesu. Tunawaombea wawe wazima na wawe na nguvu, watuchape tupate kunyooka. Mama, usihurumie, chapa watu waje laini ili wakae vizuri, ili hata wakisema pokea, hata hutaenda kufanya kazi, unawatuma unawaambia, hiyo mkutano niliitwa, hebu nendeni mkahubiri, maana wana upako, wamebeba mafuta maradufu. Haleluya! Wana nguvu, sio watoto wenye njaa. Mnakaa na njaa hapa, mmelishwa kweli. Hapa kama kuna watu wamelishwa ni sisi. Tunafaa kunenepa kiroho mpaka hata shetani akituona aogope. Tulilishwa na kuanzia kina Randa, kina Segel na wengine wengi. Haleluya! Hiyo yote haijatunenepesha kweli? Tunatakiwa kunenepa, tuwe watu wazima kiroho. Soma.
Nitasoma kitabu cha Isaya mlango wa 6 mstari wa 8, nasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Mstari wa 9, naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fululizeni kusikia lakini msifahamu, fululizeni kutazama lakini msione.
Endelea.
Moyo wa watu hawa ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbue macho yao,
Ukayafumbe, ukayafumbe.
ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo uponyaji huu unaona watu wanatafuta umekosekana kwa ajili ya mioyo ya watu ni mizito, imenona, haibebeki. Hata Mungu akijaribu kuibeba inashindikana. Sura ni za mawe, hazivunjiki. Mungu akiangalia akiwa mbinguni anashindwa, anasaidia watu wa sura gani? Hatusikii wala hatuoni, tumekuwa vipofu na viziwi. Ndio maana anasema wasisikie na kuona, waelewe, wageuke, waponywe. Sasa Mungu anataka watu waponywe. Haleluya! Mungu anataka watu waponywe.
Soma katika Isaya 11 mstari wake wa kwanza.
Inasema ya kwamba basi litatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya ushauri na uwezo, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hata onya kwa kuyafuata yasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili.
Haleluya. Mungu anataka tule matunda ya huo mti. Maana katika Mwanzo 1, Mwanzo 2 tulikula matunda maovu, yakatuua, yakatupa roho ya mauti. Sasa anarudisha kupitia Isaya mti tena ulio na matunda ya uzima, ulio na mbegu ya kumcha Mungu, uliye na matunda ya unyenyekevu. Haleluya. Hayana mawazo mengine ya kidunia dunia, wala hayana mawazo mengine ya kukengeuka kengeuka, yasiye na msimamo, hayajui yanasonga mbele ama yanaelekea wapi. Mawazo yaliyo na msimamo moja yanaangalia Kalvari, mahali Yesu alipo. Yesu ni jemedari weni, Bwana wa vita, alimshika Sauli we, akule njiani akienda Dameski we, kuiharibu, akienda Dameski we, kuiharibu, akamwangusha chini we, akamuuliza wewe ni nani Bwana? Mimi ni Yesu yule unayeliudhi kanisa langu, yule unayeliudhi kanisa langu. Sasa uwe tayari we kwa utumishi huo ulioupinga, utatumika upate kutumika we, na kwa mauti upate kutumika we, kaka kwa mauti, hata kama ni kwa mauti. Na ndio maana mimi simwambii Mungu arudishe upanga nyuma, namwambia wacha upanga utangulie. Tukiona upanga tutapiga magoti, atatuambia wewe nimekupa karama ya sifa, wewe ya uombezi, wewe ya mafunuo, kupambanua lugha, kiasi, upole. Atatupa hizo karama zote ndani ya nyumba yake. Haleluya. Kwa hivyo hata hatutapokea kwa kubembelezwa mpaka ukanyago umwambie umenifinya sana, kuambia kuanzia sasa anza kazi, nenda katika ulimwengu wote ukawafanya watu wanafunzi wangu hao wanayepotea. Haleluya. Kwa hivyo wacha Mungu afanye kazi yake, tuache kulialia, tuache kulialia, maana sisi ndio tumejisahau, tumepotoka tukapita njia zisiye haki. Wacha nikaribishe mama yetu apate kuendelea. Karibu mama yetu.
Kabisa tunaishi nyakati mbaya, watu hawataki kweli ya Mungu kabisa, na kama hatutaambiwa kweli, damu za watu tutadaiwa. Najua Yesu ni kweli, na tukijua ukweli inatuweka huru. Yesu ni kweli. Wengine hawataki ukweli kabisa, wanataka tu kubembelezwa, kufunikwa. Na ukifunikwa, mtu wa Mungu, hutasaidika. Kidonda hakiwezi kupona, lazima kisafishwe vizuri na kiwekwe dawa, hata kama inauma, lakini baadaye utapona. Kuna mwalimu wangu mmoja siku moja alikuwa ananiambia, katika maisha yako Usiwahi kuwa mnafiki, usiwahi kuwa mjanja, usiwahi kuwa mdanganyifu, ati kwa sababu unataka kujipendekeza kwa watu, watu waseme wewe ni mzuri. Lakini akaniambia siku moja, watu sio watoto, ni watu wazima. Kama hutasema kweli, kweli huwa inauma na hakuna mtu anataka kweli. Akaniambia lakini siku moja hao watu ambao umekuwa na wao ukashindwa kuwaambia ukweli, ukajificha, ukajipendekeza kwao, akasema siku ile watakapojua ukweli watakuchukia kuliko shetani. Waambie watu ukweli, hata wakikuchukia, hata wakikupiga, hata wakikusema we ni mbaya, ukweli siku moja itakuwa dhahiri.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.